Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Siku zote furaha inaongeza umri wa kuishi. Kama mtu ucheki mzee, hilo ni tatizo lenyewe la kwako mwenyewe binafsi, lakini kipindi ambapo unahitaji kucheka na umechekeshwa, lazima ucheke. Umeona? Inaongeza sana uthamani wa kuishi na inaleta tabasamu kwenye maisha, right? Leo miongoni mwa vijana ambao umaarufu wake umekuwa mkubwa kwa siku hivi za karibuni, zaidi kama miaka miwili hivi toka nimeanza kumfahamu, na kikubwa ambacho mimi nimeweza kufahamu kazi zake baada ya kuangalia tamthilia inayojulikana kama Jua Kali. Ana mbwembwe mwenyewe, lakini pia ana vipaji vikubwa sana. Si mwingine anaitwa Jolly Master in the house. Mambo ni aje?
Kama kaa bro.
Sasa vipi leo mzee, mbona piga shati?
Kaka, hii inaitwa utupu, na unajua nimeamua kujizalilisha ili kuhakikisha hili jambo la tarehe 27 mwezi wa 4 linakamilika na linafika. Kwa sababu wanakwambia kwamba watu wanapenda vitu vya kijinga.
Aha. Okay.
Watu wanataka kuone, yani waone ukizalilika, waone ukiteseka, ndo wanapenda.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nawapa kitu ambacho wanakipenda.
Okay.
Kwa hiyo yani kuonekana hivi rafu nini, ili mradi tu waje kwenye show, watakuja waniue. Yeah.
Kwa hiyo ukaamua kupiga kifua wazi kabisa hapo na boxer mwenyewe.
Kifua wazi. Na ndio style yangu toka nimetoka ujue.
Wow.
Yaani toka mimi nimeanza komedi zangu za kujishoot hivi nilikuwa ninakaa kifua wazi.
Okay.
Sema ni swala ambalo nilikuwa sijalionyesha kwamba nikienda kwenye interview nini, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Sasa nimeamua kujizalilisha rasmi na kuonesha watu kabisa kwamba jamani utupu ni huu.
Yeah.
Yeah.
Jamani, utupu ni huu. Okay. Jolly Master, ni wewe ni mwenyeji original yako ni wapi?
Mwanza.
Mwanza. Wa Mwanza ono huyo. Nyanda.
Wewe ni wa Mwanza?
Ah, no, nimeuliza.
Mwanza blaza.
Nimeuliza Nyanda. Wale mola.
Wewe mola sana.
Mola sana.
Mola.
Safari yako ilikuwaje kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam?
Mimi 80% ya maisha yangu ya upambanaji wa kupambania hii career yangu umeanzia Mwanza.
Yeah.
Yaani kama 80%.
Okay.
Na kilichonifanya mimi nije Dar, mimi nilikuwa naamini kwamba nikija Dar nimetoboa.
Mm. Okay.
Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi nilijiwekea kwamba nikija Dar ni safari.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa naona wote wakija Dar wanaenda, na kwa sababu Dar ndio fursa zote zipo, media, wasanii, kila kitu kipo Dar.
Okay.
Kwa hiyo njia gani naifanya ili nije Dar? Kwa sababu sina hela, sina nini, sina nini.
Okay.
Na nilikuwa nasoma.
Okay.
Kwa hiyo nikasema ili niende Dar ni lazima nisome nifaulu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikasoma kwa bidii sana.
Mm-hmm.
Nikafaulu, nikapata 1. Lakini sasa unajua kwenye form 4 pale kuna zile cell form, unajua zile cell form ambazo mnajaza si shule gani unajua zile.
Yeah. Uh-huh.
Mimi nikajaza shule zote za Dar, zote Dar.
Okay.
Vyuo Dar. Kwamba yani akiniacha kwenye advance wanipeleke kwenye chuo, lakini wapi Dar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasaidia nikafaulu, nikafaulia Tambaza High School Dar es Salaam.
Okay. Ah, Dar es Salaam.
So ndio nikaja Dar huku kusoma shule ya sekondari Tambaza form 5 na form 6.
Form 6. Ah, A level hiyo.
Yes, I level.
Hongera sana. So ilikwenda kwa namna hiyo, hukumalizia tena chuo na kadhalika?
Nilifeli hata yani kwa yale matokeo nisingeenda popote kaka. Nilipata 0.
Ulipata ngapi? A level ulipata 0?
Lakini O level nilipata 1, lakini A level ndio hiyo 0 nilizungusha. And I'm proud. Kabisa.
No, unajua ni ngumu sana kuona mtu anasema yuko proud kwa sababu alipata 0.
Yeah.
Wengi wanaumia na kadhalika.
Yeah.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu naamini kila kinachotokea kwenye maisha kina sababu. Yaani Mungu amepanga nipate 0. Huenda ningepata 1 tena ningeenda sasa hivi chuo.
Okay.
Ningeenda chuo sasa hivi nisingekuwa hapa nilipo. Kwa sababu maisha ambayo naishi na wale niliosoma nao bana ni vitu yani ni bonge la gepu ni mbali. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa mipango ya Mungu, lakini pia ilibidi iwe hivyo.
Okay.
Yaani ilibidi nipate 0. Yaani ilibidi, ilitakiwa nipate 0.
Aha.
Yaani hakuna namna.
Okay.
Yes.
That's really nice.
Yeah.
Very interesting story kwa sababu ingekuwa ni hatari sana. So wazazi wakaipokeaje?
Kwa mama yangu kikweli alipokea vibaya kwa sababu unajua wazazi, amekuleta Dar usome lakini unamdhalilisha.
Mm-hmm.
Unajua umeona tu ukisema 0, yani wewe ulisoma ukapata 0, maana kwamba huja, yani Kwamba walikuwa wanafundisha hauvielewi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hujui chochote, yani hujaambulia kitu. Kwa hiyo tafsiri ya sisi wa Afrika na wote ni kwamba unaonekana mbumbumbu, hauna akili.
Yeah.
Ushanielewa? Lakini nilimwambia mama, kufeli shule sio kufeli maisha.
Okay.
Na kuhakikishia mama yangu, leo mimi nimefeli shule, nimepata 0, wala usihuzunike.
Yeah.
Na kuhakikishia kupitia hiki kitu ambacho ulikuwa ukiamini, unakidharau, unakiona hakiwezi kunisaidia, kesho kitakusaidia. Mama yangu nimemkatia tiketi ya ndege. Yaani kwa mara ya kwanza nikamuuliza, hivi mama ushawahi kupanda ndege? Akasema sijawahi kupanda. Ndio uje da, na nakukatia tiketi ya wewe na dogo. Kwa hiyo yani kwa mara ya kwanza mama yangu namuomba Mwenyezi Mungu aje kwa ndege na kutoka Mwanza mpaka Dar.
Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Unajua yuko Dar. Lakini bila ni wana sifuri isingekuwa ya.
All right. Isingekuwa. Okay. So kabla sijakuona kwenye hizi platform kubwa, DSTV, Jua Kali, Cheka Tu, ulianzia kwenye simu za mkononi, right?
Yeah.
Ama?
Nilianzia mwanzoni kabisa, nilianza kwenye makundi kundi ya kuigiza Mwanza. Mwanza makundi yale.
Lakini Mwanza kulikuwa na Futui ambayo ilikuwa ni inaonyesha Star TV, ambao walikuwa ni wakubwa, walikuwepo kina Brother K, yes.
Futui. Yeah. Isa TV. Yeah. Brother K. Nilifanya, yani mimi nilifanya, brother, mimi nilifanya kila kitu. Yani Mwanza ukifika, yani mimi naamini, sijui, lakini watu wa Mwanza nadhani wale wadau wa sanaa wakiniona leo wanasema da, ila huyu dogo kweli anastahili. Kwa sababu toka niko mdogo nimeshaenda sana, yani nishafanya kila kitu.
Yes. Okay.
So nilipofika Dar nilianzia Cheka Tu. Kwa sababu nilivyokuwa Mwanza nilijiambia kwamba mimi natakiwa kuwa full package. Nijue stand up comedy, nijue mime comedy, nijue drama comedy, nijue serious comedy, nijue serious kuigiza.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana yale makundi yale ya maigizo yale ya mtaani yale yamenisaidia sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana naweza kufanya stand up comedy, naweza kuigiza, naweza kuwa vyovyote unavyovitaka, napiga mimi.
Safi sana.
Yeah.
Alright, tukiangalia, nataka unipe tathmini yako. Wakati wenzetu wa Kenya kidogo ni kama walitutangulia kwenye hizi Churchill Show ambazo Cheka Tu imekuja kufanya mapinduzi kidogo kwa hapa Tanzania.
Yeah. Of course. Yeah.
Na huko nyuma kuna wengine ambao walishawahi kina Bukuku na kadhalika.
Yeah.
Niambie, ukikutana na hawa comedian wa Kenya wanazungumza nini kuhusiana na Cheka Tu kwa hapa Tanzania?
Comedy. Wanaheshimu na wanaona kabisa kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao kwa sababu ya muda ambao wao waliutumia mpaka kufika hapo na sisi muda ambao tumeutumia mpaka kufika hapa tulipo. Kwa maana yake ni kwamba kwa Cheka Tu ni mafanikio makubwa sana. Cheka Tu mimi nadhani ni mafanikio yake makubwa zaidi kwa sababu imeweza kumtoa kijana ambaye anaweza kujitegemea na akakua zaidi. Ushanielewa? Kwa mimi binafsi naweza nikasema comedy ya Bongo ni kubwa kuliko comedy yoyote ya East Africa.
Yote, yeah, East Africa.
Yeah.
Kuna mtu tulikuwa tunashare naye story siku moja akaniambia kwamba sisi kidogo kama kuna wakati tunaishiwa content za uchekeshaji. Hili ushaikutana nao? Aina ya comment kama hiyo?
Kwa mimi kuishiwa content
Yes. Especially kwenye mambo yenu ya stand up comedy.
kwa mimi sijawahi. Lakini kwa watu comedian, kuna comedian ambao inatokea aje ujue kurudia material kwenye audience ile ile. Ushanielewa? Mimi nikifanya show yangu nilicho perform da kwenye Cheka Tu, nikienda kukiperform Mwanza kile kile hakina madhara kwa sababu waliokisikia ni watu wa Dar, lakini wa Mwanza hawajakisikia.
Okay.
Lakini nikifanya leo material fulani alafu kesho tena nikafanya yale yale, maana yake ni kwamba mimi yani umeishiwa.
Nani imeishiwa. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa mimi binafsi mwenzako, mimi kila show huwa nahakikisha nakuwa na material mapya.
Alright. Kuna watu ambao walikuwa wakitumia hizi rafudhi kwenye ambazo zinatoka kwenye mikoa yao.
Yeah.
Kuna watu ambao wanatumia rafudhi za watu wa Mtwara, wengine wanatumia za Kichaga. Kuna wale jamaa wa Chaga kule.
Akina Mzee Shayo, akina Masai Mtata, Mazuzu wale the comedy.
Yes. Yes, lakini ile ya Mwanza bado kuna watu hawajaivaa vizuri. Na wewe unawakilisha pande hiyo.
Yeah.
Unafikiri kwa nini? Kuna kipindi uliifanya.
Masanja alivaa. Yes, nilifanya, lakini unajua nilichokuja kukisoma pia. Unajua Unapoanza kutoka, onesha kwamba wewe ni mtu wa wapi, ili watu waweze kukufanyaje, kucategorize, cha kwanza. Lakini ukitaka kukua zaidi, utakiwi kujiassociate like kama yani nipo kwenye hilo eneo, yani kwamba jamani mimi ni Msukuma, joki zangu ni Wasukuma, ni watu, unajua zile.
Hii, kwenye eneo moja. Yes.
Hapo unakuwa unafeli. Kwa sababu gani? Unakuwa kuna mtu wa Kenya, kuna mtu wa Uganda, kuna mtu wa South Africa, kuna mtu wa Marekani, hawajui Wasukuma, hajui tabia za Wasukuma. Kwa hiyo hiyo joke hairelate kabisa. Hata hapa hapa Tanzania kuna Mchaga, masuala ya Wasukuma hayajui.
Yes.
Yaani kwa tabia wewe ndio sisi Wasukuma ndio sawa, vinachekesha, lakini kuna sometime anakuwa relate. Lakini unapokuwa ukafika level fulani kama aje, ukaanza sasa kuongea material ambayo sasa ni material ambayo tunaishi nayo sisi, ni rahisi Mchaga kucheka, Msukuma kucheka, mtu wa Mtwara kucheka, Mkenya kucheka, South Africa kucheka, kwa sababu anaona ni Waafrika.
Cheka, yes.
Kwa sababu matukio ya Kitanzania Kenya yapo, Tanzania nani Uganda yapo, yani kwa sababu ni ya Kiafrika.
Kiafrika. Okay.
Yes.
Tunarudi tutazunguka hapo hapo. Ukiangalia kwenye haya maeneo nimeagawanya, utasikia Wachaga ni watu wa pesa. Lakini ukienda kwa sehemu ya kanda ya Ziwa, mara nyingi wanaambiwa kwamba ni washamba.
Kweli.
Sukuma washamba, sijui ni nini. Unaichukuliaje hiyo?
Mimi naichukulia kama da bali.
Lakini ukiangalia katika mikoa ambayo imeendelea, Mwanza au kanda ya Ziwa ni mkoa ambao uko vizuri. Kutoka Dar es Salaam inaenda Mwanza, kanda ya Ziwa.
Of course. Oh.
Hii ya ushamba unaisikia, unaionaje hii?
Unajua kama nilivyokuambia, na ndio maana nimekuja hivi leo, kwa sababu Watanzania wanapenda kuona mabaya yako. Yaani Watanzania wanapenda kuona madhaifu yako. Yaani wanapenda kuona yani kwamba huyu mshamba, wanapenda kuona wewe mshamba, wanapenda kuona huna hela, wanapenda kuona yani unateseka. So Wasukuma sio kama ni washamba. Wasukuma sio kwamba hawana akili. Wasukuma sio kwamba ni nini. Ile tu nadharia ya kwamba sijua tena huku kuna namna fulani sisi tunajiona kama tuko shega mwangu. Lakini sasa nyinyi huku da mnaona kama lakini mwisho wa siku bana, kama ulivyosema ndio wanaongoza kwa mafanikio, kwa sababu kule watu wanatoka kule kupiga kazi, huku wanakuja kufanyaje? Kutumia. Kwa hiyo hili jiji ni jiji la ku spend.
Yeah. Okay.
Kule ni sehemu ya kuhangaika ufanyeje, unajua zile. Yeah.
Kuna moja ulipiga ile ya Wasukuma hiyo, unaikumbuka? Ilikuwaje ile? Unaweza kulipa kidogo?
Wasukuma, unajua Wasukuma sisi huwa tuna msanii wetu mmoja ambaye ni Best Nasso. Na Msukuma huwa apokei simu mpaka nyimbo ichanganye. Ndio ikapigwa halo niko da. Ile comedy bana ili kwa namna moja au nyingine ilinibadilishia maisha naweza nikasema, lakini ili wafanya watu waniangalie kwa jicho jingine. Yeah. Sababu ile
Ni kweli Wasukuma wakipiga simu mpaka ngo.
brother, si ndio hivyo, ndio ushamba wetu. Umeona vinavyochekesha, kwa sababu kinachochekesha ndio hicho, kwa sababu watu wanapenda kusikia ushamba.
Alright. Yes. Okay. Aha.
Msukuma akijifanya mjanja ndio ushamba wake. Umeelewa sijui? Kwa sababu sisi tunachozingua Wasukuma wanataka kuonesha wao ni wajanja, ila kiuhalisia ni washamba. Kwa sasa wanapoonesha kwamba mimi ni mjanja mwangu, hapo na kuonekana da kazingua kondo hivyo.
Wako kaya.
Yeah.
Aya, sawa. Bwana, tuzungumzie kuhusiana na show yako ambayo inafanyika tarehe 27.
Yeah. Na 7. Yeah.
Okay. Ikoje hii?
Show ya tarehe 27 ni comedy special kwa msanii, ili watu waelewe. Kwa msanii wa mziki anakuwaga na album. Lakini kwa mchekeshaji, ili uwe mchekeshaji lazima uwe na comedy special. Yaani uweze kuwa na content ambayo inakuonesha maisha yako. Yaani unaweza kuongea saa nzima watu tukujue wewe kwa njia ya nini? Ya ucheshi. So mimi ninachoenda kukifanya hiyo tarehe 27 ni kuwaonesha, ndio maana inaitwa My Time Is Now. Yaani kuwaonesha kwamba maisha yangu watu hawaje kujua kuhusu mimi, hawaje kujua kuhusu familia yangu, unajua zile.
Yeah.
So hiyo siku nitaenda kuielezea familia yangu na mimi kujijua zaidi kupitia ucheshi wangu. So nitachekesha ndani ya lisaa zima.
Okay.
Yaani lisaa zima nimesimama non-stop.
Hii ni
Yaani hakuna eti unajua kuna mtu anasema kutakuwa na mchekeshaji, kutakuwa na Jolly Master peke yake. So unapokuja kuangalia unakuja kuniangalia mimi hiyo siku ya tarehe 27. Kwa mimi naomba tu watu waje kwa wingi tarehe 27, na tiketi zishatoka. Na tiketi zinapatikana Nilipe pekee, Nilipe app.
Okay.
So unaingia kwenye application ya Nilipe, tiketi ni 15,000 kwa 40,000.
Okay.
Yes.
So hii umesema ya kwako mwenyewe bila Cheka Tu.
Yeah. Yeah.
Imekwaje? Kwani mna kuna sitofahamu kati ya wewe na Cheka Tu?
Hakuna sintofahamu. Yaani lengo la platform ni kuwakuza watu wafanye comedy special zao. Yaani mimi naendelea kuperform Cheka Tu, lakini sasa natakiwa niwe na show yangu, sio platform tena, niwe na comedy special ya mwenyewe.
Okay.
Yaani watu waje kwa sababu kwenye Cheka Tu tunapewa dakika 5.
Okay.
Sawa, zimezidi sana dakika 10. Sasa watu wanatamani, kuna ile kwamba mtu anachekesha afu basi jamani thank you. Watu wanatamani da ungeendelea. Sasa ile ungeendelea inabidi uje kwenye show yangu nikuoneshe lisali zima ninavyozungumza, unajua zile.
Yeah.
Yaani nijiachie kwenye show yangu. Sasa ndio hivyo.
Unaweza kutupa moja kidogo?
Kwa kweli nitakutana nawe tarehe 27 mwezi wa 4 Mlimani City pale. Kwa sasa hivi kiukweli ni material yangu kidogo niyaweke kidogo ili niyatoe hiyo siku ya tarehe 27 mwezi.
Ah? Ni wewe mwenyewe kwenye stage mwanzo mwisho.
One man, 1 hour, one mic.
That's really nice, very interesting.
Yes, yes. Yeah.
Lakini inaonekana Cheka Tu imekulipa vizuri kwa sababu kama una uwezo wa kukodi ukumbi Mlimani City, kwamba uko vizuri financially, ni kwamba mambo yamekuwa sio mabaya, sio?
Mimi naweza kusema ni Mwenyezi Mungu kidogo anasaidia kwa sababu nilithubutu kufanya show yangu Mwanza na Mwenyezi Mungu akasaidia ikaleta impact. So ile faida na kile kitu nilichokipata Mwanza ndo nimekiwekeza wapi? Mlimani City.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hivyo.
Oh. Nice one. Umekuja hivi nikajua bondia bwana utapigana labda na Koi Mzungu.
Hamna bana, nina mheshimu blaza.
Au unaenda kupigana na nani, Harmonize.
Hamna.
Mbali na wewe hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kuperform siku hiyo.
Exclusive Obi Alpha, yule bora hata nimshukuru Mungu, yes. Romy Jons, RJ the DJ, lakini kutakuwa kuna surprise kibao.
Okay. That's really nice.
Yes. Kwa hiyo mimi naweza nikaambia industry nzima ya entertainment hiyo siku itakuwepo Mlimani City.
Okay, sawa.
Industry nzima.
Nitamalizia swali moja la mwisho.
Yeah.
Vipi? Umeoa?
Hapana kaka.
Unasubiri nini?
Hamna lolote sisi kuoa mimi blaza. Kuoa siwezi bado. Yaani
Make kwenye stage pale si mnapo watu wanakuwa wengi wengi kidogo, watoto wanakuja pale wanacheka cheka nini.
so unajua tena. Hatari sababu ndo una pick on time unajua. Huwezi jua ndo mke nitampatia pale, lakini kwa sasa hivi kiukweli swala la kuoa kidogo litakuwa gumu. Nijitafute kwanza kwa sababu unajua wanakwambia ili ufanikiwe lazima uoe.
Yeah.
Ili ufanikiwe oa.
Lazima usemi huo.
Lakini ili utimize ndoto zako achana na kuoa. Mimi nataka kutimiza ndoto kakaangu. Kwa sababu ili ufanikiwe, mafanikio ni haya mafanikio kwamba nimenunua gari, nina nyumba, nina watoto, hivyo wanasoma, hiyo hayo ni mafanikio.
Yes.
Lakini mimi na ndoto zangu blaza.
Ile pale nje ulipaki ni crown ile.
Kaka.
Hongera sana.
Ndo tunapambana.
Hii crown tumeipata lini?
Muda mrefu, muda mrefu kaka.
Imeingia mjini.
Muda mrefu.
Ina muda gani sasa?
Kama mwaka si miezi kama 6 hapo. Hapo. So muda mrefu kidogo.
Miezi 6 7.
Hapo.
Haya yote ni mafanikio ya stand up comedy.
Nachomshukuru Mungu, kila kitu ambacho watu wanakiona na unakiona maybe kutoka kwangu, vyote ni hela yangu ya comedy. Yaani mimi naweza nikasema mimi ni tafsiri ya halisi ya mafanikio kupitia career.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wale washikaji ambao yani una gari amenunuliwa na mama, si labda kalipiwa mimi sija kulipiwa kodi na mwanamke hata siku moja wala mtu. Sawa. Si labda kanunua gari au kanunua simu kaletewa, mimi sije yani hela ambayo nimepewa na mwanamke si ni 30,000.
Haiwezekani.
Haki ya Mungu tena. Sijawahi mimi. No, shapewa laki.
Na mwana?
Yani hiyo ni afu kitambo blaza. Yani sijawahi kiukweli.
Aha.
Yani hivyo yani saa ndio maana nasema nipambane.
Kwa hela yako ambayo ulishawahi kupewa na mwanamke ni 100,000.
Laki, yani hiyo ndo nakumbuka ni kubwa, yani nishapewa.
Ilikuwa ni nini mpaka nani?
Alafu huwezi amini bwana, nikoga ni swala langu la nikoga natakiwa ni shoot the guy kipindi changu kile cha Clouds.
Yeah.
Kwa hiyo nikoga sina bajeti. Of course nilishoot bajeti zote zikaisha, nikawa nikaishiwa mpaka hela.
Kwa hiyo sasa kesho natakiwa niingie location.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia da, mtu mzuri bwana, mimi kiukweli sina chochote na kesho natakiwa ni shoot kipindi kiende hewani Alhamisi hii hapa na sina chochote.
Yeah.
Basi bibi amna noma poa. Yeah, kanipa fresh. Nikashoot.
Okay.
Kwa hiyo tu, lakini vingine labda nipate mwanamke bana awe na mahela tena na mimi aniwekeze kijana pambana.
Wenzako wanachukua wazungu siku hizi.
Sasa mimi siwezi mwenzako. Mimi mambo ya wanawake, kutegemea wanawake siwezi kwa kweli.
Ah?
Siwezi. Mimi naamini kwenye kazi yangu. Yaani mimi naamini kwamba mwanamke mimi ndio natakiwa nimspoil nini. Yaani awe comfortable. Lakini kwa sababu mwisho wa siku wanawake wanachoka wenyewe. Kwa sababu wanawake wameumbwa kwa ajili ya kupokea na sio kutoa.
Kupokea na sio kutoa.
Ikitoa, akitoa hapo sani, kwa sababu mwisho wa siku tunapokuwa kwenye mahusiano sio tu mimi natoa peke yangu. Kuna muda mimi nimekwama, lazima unisaidie. Naona kanife Aloy. Ndio hivyo.
All right.
Nikukumbushe kitu.
Yes.
Unajua niwewe kukutafutaga zamani upo ITV.
Okay.
The base of ITV.
Acha bwana.
Kitambo usingeweza kunikumbuka. Iko gani? Nikutafutaga kwenye simu. Yeah, zamani ya zamani sana.
Bwana, nao namba yako hapo ya zamani. Ni alafu ulikuwa hapo ndo umetoka toka Mwanza.
Sasa hapo, sasa kabla hata ya hapo, before yani kitambo.
Haiwezekani. Nayo hapo.
Hicho ndio upo the base of ITV.
Pale tulikuwa tunakiwasha, sio?
Kitambo. Sana sana sana. So mimi mwenyewe nimefurahi kukutana na wewe, kuhojiwa na wewe leo kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namuadmire kwenye TV naona.
Yes. So hii mwisho 19 ilikuwaga hii.
Kitambo umeelewa sasa basi una kitambo.
Ninayo namba yako.
Kwa hiyo mpaka ukaisema maana yake kwamba uliheshimu.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu tu da anapotezea, lakini wewe uliheshimu, ulisave nini fresh.
Yeah. Sawa sawa. Bwana, nashukuru sana.
Yeah.
Lakini tulikupokea vizuri au?
Of course, sasa singekuja. Nisingekuja. Kama ungenipokea vibaya nisingekuja leo. Kweli nakwambia.
All right. Asante sana.
Shukrani sana.
Thank you so much for your time.
Yeah.
Mimi naamini kwenye vipaji vya mtu, lakini kuheshimu kile ambacho unakifanya kwa sababu umekipambania muda mrefu zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
All right. Okay. Ladies and gentlemen, thank you so much for watching us. Na nilikuwa na moja kati ya wachekeshaji maarufu sana hapa, na leo hii tulikuwa naye hapa ndani kupitia kwenye The Package. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Have a nice day mzee.